Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa adh-dhakara wal untha. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Man wulida min mar'atin yusamma Amina. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammad abdullah wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Kila sifa kamilifu inamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye kaumba dike na dume. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ambaye kazaliwa kutoka kwa mwanamke anayeitwa Amina. Waheshimiwa watukufu wa Islam, leo napendelea kidogo nikuzungumzieni kuhusu hali ya ujumba. Ni takriban wiki nzima inazagaa kwenye mitandao ya kijamii video iliyotolewa na shekhe wangu kutoka Burundi, Sheikh Zubeir, akihamasisha umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kwenye kumpiga mwanamke, tena akitumia lugha kali sana. Mwanamke afaa kutandikwa, kukungutwa, kupigwa. Subhanallah. Hebu kidogo ichekeni video hii.
Mwanamke asikii, mtandike, mpige, na sio kwamba eti unampiga kileso. Hakuna hadithi ilisema umpige mwanamke kileso, Sheikh. Yaani mwanamke akiwa muasi, muovu, hasikii, Mungu amesema na Mtume tumtandike aswa aliye, sio kumtania, unamtandika. Isionekani mtu anapomtandika mkewe eti wanaume wa siku hizi na shehe mzima anampiga mke wake.
Subhanallah, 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 subhanallah. Ya Sheikh Zubair, ewe Sheikh Zubair, hii ni lugha gani Sheikh wangu? Hii ni dawa gani Sheikh wangu? Dawa hii inaufanya Uislamu kuwa ni ugaidi. Unaonekana Uislamu kupitia lugha hizi ulizozitumia kwenye video yako hii kuwa Uislamu ni dini ya watu wasio na huruma, watu wasio na nidhamu, watu wasio na utu hasa, kwamba mwanamke afaa kupigwa, mwanamke afaa kukungutwa, mwanamke afaa kutandikwa. Subhanallah, subhanallah. Alislamu dinu rahma, Uislamu ni dini ya huruma. Wanabiyuhu nabiyu rahma, na mtumi wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama ni mtumi wa huruma, ni nabii wa huruma. Utasemaje Uislamu dini ya huruma alafu useme mwanamke afaa kutandikwa? Ni tofauti gani iliyo baina yako shekhe wangu, wewe unayesema Uislamu ni dini ya huruma, mtume ni nabii wa rehma, alafu ukasema mwanamke atandikwe, na yule anayesema hivyo hivyo kama wewe Uislamu ni dini ya huruma, mtume ni mtume wa huruma, alafu anavaa bomu anaenda kuripuka katika watu? Tofauti yenu iko wapi? Uislamu si ugaidi na magaidi si Waislamu. Lugha kama na hizi si za Kiislamu. Hajaza nayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kwamba mwanamke akifanya kosa mtandike, mkungute, mpige. Hii kwenye Uislamu hakuna, shekhe wangu. Ndiyo nampenda sana shekhe wangu Abu Aid Muhammad bin Aid hafidhahu Allahu ta'ala kutoka Tanzania. Huwauliza mara nyingi watu wanaotoa lugha kama na hizi kwamba maneno yako mazuri lakini yapatikana kitabu gani? Shekhe, hizi lugha ulizotumia wewe wallahi zinatisha, wallahi zinaogopesha, wallahi zinadhalilisha Uislamu. Dawa ya Bwana Mtume Muhammad haikuja kwa ajili ya kuwaponda wanawake kama unavyosema. Ukitaka kuwa John Cena nenda WWE kule utawakuta. Ukitaka kuwa Mike Tyson nenda WBC. Lakini si kwa mke wako ndo uoneshe mangumi yako, nguvu zako kwa mke wako. Hiyo Uislamu hauna hilo shekhe. Wacha mimi nikueleze jambo. Almar'a, mwanamke, laisat thawra, Si ng'ombe, au abdan, au mtumwa, yudrabu, anayepaswa kutandikwa, anayepaswa kupigwa kama unavyosema wewe. Mwanamke ni sehemu yako. Mwanamke haswa yule mke wako, wallahi shekhe, hafai kupigwa kama ulivyosema wewe. Mwanamke haswa mke wako ulomuoa wewe hafai kupigwa kama ulivyosema wewe, hatumiwi lugha zile ulizotumia wewe. Ya sheikhi, shekhe wangu, i'lam, fahamu anna alhayata alzawjiyya, kwamba maisha ya wanandoa la taqumu illa ala hubbi wa tarahim, haisimame isipokuwa kwa misingi miwili, hub, mapenzi, wa tarahim, na kuhurumiana. Waqala Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu aliye juu ndo asema, wa min ayatihi, katika ishara zinazoonesha utukufu wake, katika ishara zinazoonesha kutupenda kwake yeye, anna khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kwamba Mwenyezi Mungu kakuumbieni ninyi wanadamu, mimi pamoja na wewe shekhe, katuumbia Mwenyezi Mungu kutoka katika sisi wenyewe wake zetu. Hivi unadhani Allah ameshindwa kumuumba mwanamke kwa njia nyingine, lakini akaamua aumbiwe mwanamke kutoka katika sehemu ya mwanamume? Hapa kuna hikma kubwa, na hakuchagua sehemu yoyote Allah isipokuwa kwenye ubavu tu. Kuna hikma kubwa ambayo tutaizungumzia mwisho wa darsa hili. Kwa nini Allah kachagua ubavu ndiyo iwe kiungo ambacho akitoe kwa mwanamume Nabii Adam alayhi salam, ili amfanye mwanamke Umma Hawa alayhi salam? Kwa nini? Lakini Allah kwanza anajisifu, anasema wa min ayatihi, katika ishara zake zile zinazoonesha wanadamu kwamba kuna Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni kwamba kakuumbieni kutoka kwenye nafsi zenu wanawake. Sababu iliyomfanya Mwenyezi Mungu amuumbe mwanamke kutoka katika upande wa mwanamume, litaskunu ilaiha, ili mwanamume apate kutulia kutoka kwa mwanamke. Sasa wewe unataka kutulia au unataka kupiga mangumi? Hizi lugha hizi, mwanamke afaa kutandikwa, kupigwa, kukungutwa. Sasa bwana shekhe, wataka kutulia kwake au wataka kufanya mazoezi kwake? Ikiwa wataka mazoezi, nenda kule, kuna vikosi vingi vya mazoezi. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anaendelea kuonesha ishara ya uungu wake na mapenzi yake kwetu sisi wanadamu. Asema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, na akajalia baina ya wanaume na wanawake pawe mapenzi yaliyokuwa juu sana na huruma. Allah asema kajalia baina yako wewe na mke wako almawadda, laisa almahabba bal mawadda. Ajalia mawadda. Mawadda ni mapenzi ambayo yako juu yasiyoingia baina ya watu wawili wowote isipokuwa baina ya mke na mume. Ukimpenda mtoto wako inaitwa mahaba, ukimpenda mama yako inaitwa mahaba, ukimpenda mtu fulani inaitwa mahaba, hata kumpenda Mungu inaitwa mahaba, kumpenda mtumi ni mahaba, lakini kumpenda mke wako inaitwa mawadda. Kwa nini? Sababu ni mapenzi yaliyo juu sana yanayopitika baina yako wewe na mke wako, hayafanyiki baina yako wewe na rafiki yako. Sasa Allah kajalia kile kitu mke wako akufanyie yale ambayo hatokufanyia rafiki yako. Kajalia pawe mawadda na akajalia pawe huruma. Asema wajaala bainakum mawaddata wa rahma, nikajalia baina yenu wanaume na wanawake pawe mapenzi na pawe huruma. Allah anasema huruma, wao wanasema wakungutwe. Subhanallah, huu gaidi aina gani Sheikh? Ndio Allah akamalizia pale chini akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Maneno haya, katika maneno haya kuna muujiza ama ishara au bishara kwa wale wanaofikiri. Ikiwa mtu fikra zake haziko sawa, hataelewa mwanamke ni nini kwake.
Lakini akiwa mtu ni yule mwenye kufikiri, fikra zake zinasimama thabiti, basi atajua mwanamke ni kitu gani kwake na atafahamu kwamba lugha zile ulizotumia shekhe wangu, wallahi si lugha za dini. Tuache kuudanganyia Uislamu, tuache kumdanganyia Mtume, tuache kuudharaulisha Uislamu, tuache kuwaogopesha watu, kuwatishia watu Uislamu. Lugha mbaya zinazotumiwa katika dawa zinawapeleka watu kuuchukia, kuuogopa, kuudharau Uislamu kwa sababu ya lugha mbaya mnazotumia. Uislamu ni dini ya huruma, Uislamu ni dini ya mapenzi. Mwanamke afaa kupendwa, mwanamke afaa kuhurumiwa, si kupigwa, si kukungutwa, si kutandikwa kama ulivyosema wewe. Ama tukirudi kwenye aya uliyoitoa, kwa sababu kweli katika Qur'ani kuna aya inasema tuwapige wake zetu. Kweli. Tukirudi kwenye aya uliyoitoa, asema nini Mwenyezi Mungu? Katumia lugha gani Mwenyezi Mungu? Na wewe umetumia lugha gani? Alafu uonekane kweli wewe umekwenda kinyume na yale aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya inayopatikana kwenye surati Nisai, ile uliyoitoa kuwa ni hoja yako kwamba mwanamke afaa kutandikwa, Allah anasema hivi: wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mtahofea kwa asi kwao, fa'idhuhunna, watoleeni mawaidha, wapeni wadhi, waongozeni. Wahjuruhunna, ikiwa baada ya kuwaongoza kwa mdomo, kwa kuwatolea mawaidha hawakuongoka, wahjuruhunna fil madaji'i, basi wahameni kwenye vitanda. Unaona namna gani? Unaona hikma ya Allah inavyokwenda. Ma ikiwa mwanamke anaonekana hamtii mume wake au anamuasi Mwenyezi Mungu, anamuasi mtume, anamuasi mume wake, jambo la kwanza mume wake amtolee mawaidha. Na ikiwa mawaidha hayatoshi, inaonekana mwanamke amebaki hivyo hivyo bila kutii, Allah anasema wahjuruhunna fil madaji'i, basi umuhame kwenye kitanda, wadribuhunna, alafu umpige. Aya hii kweli ni katika Qur'ani na maneno ya Mwenyezi Mungu hayana shaka, ni kwetu sisi Waislamu kuyafuata. Lakini Mwenyezi Mungu kakusudia nini kwenye maneno haya? Je, kakusudia kule kupiga ulikotaja wewe? Au maneno haya yana hikma nyingine ambayo lazima tuifahamu? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mfasiri wa maneno ya Mwenyezi Mungu, mwalimu wetu sisi wa Qur'ani, kayaelewa maneno haya tofauti na namna ulivyoyaelewa wewe Sheikh. Wallah, alivyoyaelewa Mtume maneno haya na ulivyoyaelewa wewe ni mbingu na ardhi. Mtume kayaelewa tofauti. Ama kupiga huku alikotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ni tofauti kabisa na kupiga kule ulikotaja kwenye video yako. Waqad fasara sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadha ad-dirbu fima rawa al-Imam Tirmidhi. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama kaisha tufasiria kupiga huku ambako Mwenyezi Mungu kataja kwenye Qur'ani katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Tirmidhi na maimamu wengine wengi wa hadithi. Ana Amr bin al-Ahwas, hadithi inayokuja kutoka kwa sahaba Amr bin al-Ahwas radiyallahu ta'ala anhu annahu shahida hijjat al-wadaa ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ambaye kashuhudia hija ya kuaga pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu kahiji pamoja na Mtume hija ya mwisho. Mtume hakuhiji hija mbili, kahiji hija moja, na kwenye hija hiyo Mtume kazungumza mara ya mwisho na umma kwa jumla. Na baada ya miezi kadhaa tu isiyozidia tatu Mtume akafa. Na hapo Mtume kaleta maneno makubwa. Mtume alikuwa anatoa nasaha yake ya mwisho kwa umma. Mtume alikuwa anawapa umma usia wote. Fahamida Allah wa athna alayhi, Mtume akamuhimidi Mwenyezi Mungu na kumtukuza. Wa dhakara, Mtume akakumbusha maneno mengi. Wa wa'adha, na Mtume akatoa mawaidha. Faqal, katika mawaidha yake Mtume akasema, ala, jamani, wastausu binnisa'i khaira, watendeeni wanawake kheri, watendeeni wanawake wema.
Fa innahunna awanun indakum, hakika wanawake ni wasaidizi wenu ninyi, si maadui wenu wa kuwapiga, kuwatandika, kuwakunguta kama ulivyosema shekhe. Mtume asema innahunna awanun indakum, hakika wake zenu ni wasaidizi wenu. Mtume akasema ala, jameni, in yaatina bifahisha, ikiwa mtamuona mwanamke anakujia na uovu ama uchafu uliobainika, fa in fa'alna fahjuruhunna fil madaji', ikiwa mwanamke atafanya uovu basi muhame katika kitanda chake. Wadribuhunna daraban ghaira mubarrihin, na mpige au muwapige kwa kipigo kisichoumiza, muwapige kipigo kisichouma, kisicholeta maumivu. Ndo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema daraban ghaira mubarrihin, kipigo ama fimbo isoleta maumivu ama isoumiza. Ni fimbo gani Sheikh? Muulize mke wako, muulize mama yako, muulize nyanya yako, bibi yako, ni fimbo gani isiyoumiza? Kwanza ifuate hikma ya Allah kwenye aya ya Qur'ani. Allah anasema fahjuruhunna fil madaji', wahameni, waacheni kwenye vitanda. Mtume asema hivyo hivyo, fahjuruhunna fil madaji', wahameni kwenye vitanda, wadribuhunna daraban ghaira mubarihin, na muwapige fimbo isouma ama fimbo isoumiza. Muulize mwanamke yeyote fimbo isoumiza ni nini? Hiyo ndo Mtume ataka umpige mwanamke. Hiyo fimbo isoumiza ndo Mtume ataka umpige mwanamke. Ndiyo Mungu alikuomba kule umpige, si kwamba umtandike umbomoe uso, hapana, lakini umpige ile fimbo isoumiza. Muulize mwanamke yeyote anaijua hiyo. Sasa hizi lugha ulizotumia shekhe wangu, wallahi ni lugha mbaya, ni lugha kali, ni lugha inayotisha na kuudhalilisha Uislamu. Lakini Mwenyezi Mungu hajakusudia kwamba mwanamke ni yule wa kupiga, wa kuponda, wa kukunguta kama ulivyosema wewe. Mwanamke ni wa kulea, ni wa kupenda, ni wa kuhurumia. Mtume anaendelea katika hadithi anasema, fa in at'anakum fala tabghu alayhinna sabila, na ikiwa yule mwanamke ambaye umempa mawaidha kisha ukamhama kwenye kitanda kisha ukampiga kwa ile fimbo isoumiza, atakutii, usimtafutie tena njia nyingine. Wewe usilete motife tena. Akatii pale pale, kuisha, hana lolote tena. Mtume akaendelea akasema, ala jameni, inna lakum ala nisaikum haqqa, hakika ninyi mna haki kwa wake zenu. Mwanamume yeyote ana haki kwa mke wake. Walinisaikum alaikum haqqa, na wake zenu pia wana haki kutoka kwenu ninyi. Mwanamke yeyote ana haki kutoka kwa mume wake. Sheikh, usijipende kiasi hicho kwamba wewe tu ndo wa kumpiga mwanamke. Wewe una haki kwa mke wako na mke wako ana haki kwako wewe. Ndo Mtume anasema haki ya mume kwa mke ni nyingi sana. Atuwezeshe Mwenyezi Mungu. Baada ya darsa hii, katika siku zitakazokuja mbele, tutazungumzia kuhusu hukuki zaujain, haki za wanandoa. Mume ana haki gani kwa mke wake na mke ana haki gani kwa mume wake. Lakini katika haki zile hakuna kumpiga. Huna haki ya kumpiga mke wako, hakuna haki hiyo. Kama ulivyosema, atandikwe, akungutwe, apigwe, tena si kumpiga kumbembeleza, kumpiga haswa ulivyosema. Hiyo haki hauna wewe Sheikh. Na hakuna mfasiri yeyote wa Qur'ani, narudi, hakuna mfasiri yeyote wa Qur'ani walau kafir hajafasiri aya hiyo uliotoa wewe, aya hiyo ya surati Nisai, kwamba ni kumpiga mwanamke, kumtandika na kumwachia athari. Hakuna mfasiri yeyote wa Qur'ani aliyesema aya hiyo Mungu katoa ruhusa kumpiga mwanamke mpaka kumbomoa. Hakuna.
Lakini mimi kidogo nataka kumuuliza mfasiri mkubwa, taa ya wafasiri, Rasul Mufassirin, Imamul Mufassirin. Tutaka kumuuliza imamu wa wafasiri, kiongozi wa wafasiri wa Qur'an, Al-Imamu Abu Ja'far Muhammad bin Jarir At-Tabari. Al-Imamu Tabari katika tafsiri yake anafasiri aya hii. Katika tafsiri Tabari, shekhe wangu Al-Imamu Tabari analeta mlolongo wa ahadithi za Mtume na athari ya masahaba kwenye kutafsiri aya hii zisiyopungua hadithi 100. Lakini mimi nimependelea ile hadithi ya 9385 na hadithi ya 9387 na hadithi ya 9388, na wewe mwenyewe na kuomba ungesoma zinavyofuatana pale ahadithi nyingi kuhusu kufasiri aya hii, alafu ukutane kwamba wewe na Allah hamkuongea neno moja kabisa. Qala Tabari, Al-Imam Tabari asema hadathna Bashar bin Muadh qal hadathna Yazid bin Zari' qal hadathna Sa'id an Qatada. Anatuletea hadithi iliyo na isnadi yeye kuhusu kufasiri aya hii, wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Kwenye kufasiri aya hii analeta hadithi iliyo na isnadi na ikafika kwa Qatada, wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Maana ya neno hii, wahameni wake zenu wale walioasi kwenye vitanda na muwapige. Qal, akasema tajharuha fil madaji', ni kumhama kwenye kitanda. Fa in abat alaika, na ikiwa atabaki mgumu katika kule kukuasi wewe, fadribuha darban ghaira mubarrihin, basi utampiga kwa kipigo kisichoumiza, ai ghairu sha'inun, au kipigo kisicho cha ukali. Hiyo ndo Qatada asema. Qatada radhiallahu anhu, moja katika wafuasi na wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwenye hadithi ya 9387 asema hadathna Ibrahim bin Sa'id al-Jawhari qal hadathna Ibn Uyayna an Ibn Jurayj an Ata qal. Analeta hadithi nyingine ambayo ina isnadi. Isnadi yenyewe inakwenda mpaka kwa Ata. Ata ambaye pia ni mmoja katika wafuasi na wanafunzi wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Qala, kasema Ata, qultu li Ibn Abbas, nilimueleza Ibn Abbas, ma darabu ghairu mubarrih, ni kipi kipigo kisichoumiza? Yani Ata aliposoma aya hiyo, Allah anasema upige, Mtume akasema upige kwa kipigo kisichoumiza. Ata radhiallahu anhu akamuuliza mwalimu wake Abdullah ibn Abbas. Ata anamuuliza Ibn Abbas, ni kipigo gani ndiyo kipigo kisichoumiza ili mke wangu akaaswi ni mpige wa kipigo kile? Qal Abdullah ibn Abbas akasema bisiwak wa nahwihi, ni kumpiga mwanamke kwa mswaki au kwa jambo lililo mfano na mswaki. Wewe unasema mtandike, Abdullah ibn Abbas anasema mpige borsada, mswaki, brosada, toothbrush ile brosada, mswaki ndo mpige nao mke wako ikiwa anaasi. Wewe unasema mtandike, mkungute, tena muachie athari kabisa. Subhanallah. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma asema kule kupiga kusikoumiza ama fimbo ambayo waweza kumpiga mke wako asiumie ni mswaki, brosada, ndo mpige mke wako yule aliyeasi. Na kwenye hadithi ya 9388 katika kitabu Tafsiru Tabari cha al-Imam Ra'sul Mufassirin, Imamul Mufassirin Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari asema hivi: hadathna al-Muthanna qal hadathna Hiban bin Musa qal akhbarna Ibn al-Mubarak qal akhbarna Ibn Uyayna an Ibn Jurayj an Ata qal Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi khutbatihi daraban ghayra mubarrihin qala as-siwak wa nahwihi. Analeta hapa hadithi nyingine iliyo na isnadi, hatutarudi kwenye sanadi yake, lakini isnadi inarudi pale pale kwa Ataa radhiyallahu ta'ala anhu. Asema Ataa kwamba Mtume Muhammad kasema kwenye hutuba yake ya kuaga umma kwamba umpige mke wako kwa kipigo kisichoumiza. Akasema maana yake ni kumpiga mswaki au jambo lililo mfano na mswaki. Shekhe wangu Qatada asema maana ya aya ni kumpiga mwanamke bila ukali. Mtumi asema maana ya aya ni kumpiga mwanamke fimbo isoumiza. Abdullah ibn Abbas asema ni kumpiga mwanamke mswaki, brosada au jambo lililo mfano na hiyo. Ata vile vile anakuja anasema ni kumpiga mwanamke brosada au jambo lililo mfano na hiyo. Wewe unasema atandikwe, akungutwe, apigwe, avimbizwe. Kweli shekhe? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hakuna imamu yeyote katika Uislamu, mimi sijawahi kumsikia, wewe ni wa kwanza kabisa. Na akija imamu yeyote ambaye ana lugha kama hizo hizo zako, pia atakuwa amekosea, hajapatia kwamba mwanamke afaa kupigwa, kutandikwa, kukungutwa haswa. Hiyo kwenye dini hakuna. Hiyo si dawa ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuleta dawa hiyo. Waqala al-imamu al-muhaddithin رأس المحدثين Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Al-Imamu Bukhari, kichwa cha wahadithi, imamu wa muhadithina wote, asema katika kitabu chake Sahihu al-Bukhari. Katika kitabu Sahihu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari analeta mlango mzima ambao ameupa anwani hii, ma yakrahu min darabi nisai. Sheikh, Imamu al-Bukhari analeta mlango unaoitwa katazo ya kuwapiga wanawake katika Sahihu al-Bukhari, mlango unaopatikana katika kitabu Nikahi katika Sahihu al-Bukhari. Na Imamu al-Bukhari akaleta hadithi kabisa, hadithi yenyewe anailenga wa qaulihi ta'ala wadribuhunna. Analeta hadithi inayokuja kwenye kuisherehesha kauli ya Mwenyezi Mungu ile iliyotoa wewe. Mungu anasema wapigeni wake zenu, anasema ay daraban ghaira mubarrihin, au ni kupiga kwa kipigo kisichoumiza. Ndio analeta hadithi iliyo na isnadi, hadithi yenyewe inarudi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, ambayo Mtume asema mbora wa wazungumzaji, Mtume ambaye aliwapenda wanawake na kuwaheshimu na kuwahurumia. Mtume asema la yajlidu ahadukum mraatuhu jilda al-abdi, asimpige yoyote miongoni mwenu mwanamke wake kiboko cha mtumwa. Kile kiboko cha ngozi kile ndio ilikuwa fimbo ya Waarabu. Manake Mwarabu kule kwao hawana miti ili wakate mti wa kuchape fimbo. Wao fimbo ilikuwa ni ngozi, ngozi ya ngamia, ngozi ya ng'ombe, hiyo ngozi ndio ilikuwa fimbo yao. Mtume asema la yajlidu ahadukum mraatahu jalda la abdi, yeyote kati yenu ninyi Waislamu asimpige mke wake kile kiboko cha mtumwa, ile ngozi waliokuwa wakipigwa watumwa. Yeyote katika Waislamu asimpige mke wake kiboko. Mtume akaendelea akionyesha fadhila ya mwanamke, nafasi ya mwanamke, na kwa nini hupaswa kumpiga mke wako kiboko. Mtume akasema thumma yujami'uha fi akhiri yawm, alafu mwisho wa siku, baada ya kumpiga mke wako, mwisho wa siku umuombe haki yako, mjimai na yeye. Da Sheikh, Mtume anasema usimpige kiboko bwana, fimbo mke wako hafai, si yake hiyo. Wewe unasema akungutwe, atandikwe. Tukufuate wewe, tumfuate Mtume? Hata si maajabu hii, mke wako umeumbiwa yeye ili upate starehe kwake, wewe unasema akungutwe mangumi, atandikwe kabisa. Sasa baada ya kumtandika usiku tena umwambie akugeuki. Ah, shekhe, huu gaidi aina gani shekhe?
Al-Hafidh Ibn Hajar katika sharhi yake ya Sahihu al-Bukhari, Fathul Bari, juzu ya 11 kwenye ukurasa wa 214 asema hivi: fihi isharatin. Al-Imam Ibn Hajar akisherehesha anwani ya mlango unaopatikana hadithi hii, namna Imam Bukhari alivyosema kwamba katazo la kumpiga mwanamke, asema fihi isharatin ila anna darabuhunna la yubahu mutlaqan. Mlango wa hadithi hiyo aliyoitoa al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Mtume inaonesha kwamba kumpiga mwanamke si ruhusa iliyo mubaha kwako, inafunguka mutlaka, hapana. Bal fihi ma yakrahu, lakini katika jambo lile la kumpiga mwanamke kuna chukizo, kirahan tanzihi au tahrim, kuna chukizo ambayo ni ya aibu au chukizo ya kuharamisha kabisa. Hawa ndo taa zetu, hawa ndo viongozi hawa, vitabu vyao ndo vinatupeleka sisi kutoa hukumu. Sasa wewe, hii lugha, hii dawa, hii tafsiri ya mwanamke afaa kupigwa, kutandikwa, kukungutwa, umeitoa wapi Sheikh? Mbona inakuja kwa sura yako binafsi Sheikh? Ingekuwa aya hiyo ya Qur'ani, Allah aliposema fahjuruhunna fil madaji'a wadribuhunna, wahameni wale wanawake wanaokuasi kwenye vitanda na muwapige, aya hiyo ingekuwa ni maana ya kwamba kuwapiga, basi Mtume ambaye ndiye mfasiri mkubwa wa maneno ya Mwenyezi Mungu, yule iliyeteremkia kwake Qur'ani, angekuwa ndo wa kwanza kuwapiga wanawake. Lakini swali ni wake wangapi Mtume kawapiga? Tena Mtume hakuwa na mke mmoja, na hutoniambia wake za Mtume wote walikuwa thabiti. Hapana, wake za Mtume hawakuwa maasumin. Kama wanadamu wamefanya makosa pia. Lakini je, Mtume kawapiga? Hawakuwa wakamilifu. Wake za Mtume hawakuwa watu kamili. Hapana, walikuwa nao wana makosa kwa sababu ni wanadamu. Je, Mtume kampiga nani katika wake zake shekhe? Jaa fil hadithi rawahu al-Imamu Muslim. Inakuja katika hadithi ambayo imepokewa na al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, hadithi kutoka kwa mama wa waaminifu Aisha mke wa Mtume ambaye asema ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama shay'an qattun, Mtume hakuwahi kupiga kitu chochote, wala mraatan, hakuwahi Mtume kumpiga mwanamke, wala khadiman, Mtume hakuwahi kumpiga mfanyakazi wake. Sasa wewe lugha hiyo mwanamke afaa kupigwa uliitoa wapi shekhe? Subhanallah. Basi Mtume ndo kielelezo chetu huyu. Hakupiga mwanamke yeyote Mtume, hakupigwa hata mfanyakazi wake nyumbani, mpishi, Mtume hakumpiga. Kwani mimi ninavyompenda Mtume, Mtume angempiga mmoja tu katika wake zake, basi Bisheda angepata tabu. Ha, mke wangu angepigwa kila siku kwa sunna hiyo. Mtume angempiga mmoja tu katika wake zake, basi mimi mke wangu angepata tabu, angepigwa kila siku kwa kuheshimu sunna hiyo ya Mtume. Lakini Aisha asema ma daraba rasul shay'a, Mtume hakuwahi kupiga mtu yeyote, wala mraata, Mtume hakumpiga mwanamke, wala khadima, wala hakumpiga mtumishi, illa an yujahidu fillah, isipokuwa Mtume amepigana katika jihadi. Na wewe shekhe, ikiwa wataka kupiga, nenda kufanya jihadi iliyo haki. Hatukuombe ufanye ugaidi, kwani leo ni wengi wanaosema tuwafanye jihadi lakini wafanya ugaidi. Hatuwataki wale wenye kuwaua watu wasio na hatia. Watu wanauliwa Somalia, watu wanauliwa Kongo, watu wanauliwa leo duniani kote kwa jina ya Uislamu, kwa sababu ya lugha mbaya ya dawa isiyokuwa dawa ya Bwana Mtume. Uislamu wa Bwana Mtume ni wa huruma. Uislamu wa Bwana Mtume si wa kupiga, si wa kuchinja, si wa kuua, si wa ukali. Allah anamwambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikukutuma ewe Muhammad isipokuwa kuja kuwa rehema, huruma kwa walimwengu. Sasa wewe mtume aliyekuja huruma, unasema mtume amesema tuwapige wanawake kweli? Kwani kuwapiga wanawake ndio huruma? Subhanallah. Haya, sasa ukaleta challenge ukasema hakuna habari ya kumpiga leso.
Hakuna hadithi ya leso, na yeyote ambaye ana hadithi ya leso aniletee mimi nimpe milioni 1. Mimi sitaki kuingia kwenye challenge yako Sheikh. Lakini hapa umetumia kitu kinachoitwa al-mukhallata. Sheikh Zubair, unaposema hivi, akiwa shekhe yoyote ana hadithi inayosema mwanamke apigwe leso aniletee nitampa milioni 1, yani hapo hujataka kuongozwa shekhe. Sababu mtu akiuliza swali lazima aliache maftuh, lakini swali ukaliuliza alafu unalifunga, hautaki kujibiwa. Na mimi nasema kwa kweli hakuna hadithi inayosema mwanamke apigwe kileso, hakuna. Unaridhika? Lakini nasema kuna dalili ya kwamba mwanamke apigwe kileso, iko Uislamu. Dalili ni hadithi tu. Kwa nini ung'ang'anie hadithi? Ikiwa umeng'ang'ania kwenye hadithi, ina maana unajua kwamba kuna dalili ya kumpiga mwanamke kileso, lakini hiyo dalili haiko kwenye hadithi. Uislamu una dalili nyingi, si hadithi peke yake. Dalili ya kwanza ni kitabu Qur'ani, ndio dalili ya kwanza. Sasa wewe umeng'ang'ania hadithi tu, ukipewa aya utaikataa, utaikubali Sheikh? Subhanallah. Na wakati Qur'ani iko juu ya hadithi, kwa sababu hadithi ni dalili ya pili ambayo ni maneno ya Mtume. Qur'ani ni maneno ya Allah, yako juu ya maneno ya Mtume. Hadithi ni maneno ya Mtume. Sasa wewe umeng'ang'ania hadithi tu Sheikh. Haikuisha hapo, imekuja pia kwa ijma'i ya wanawazuoni ambayo ni athari yao. Athari ya wanawachuoni ipo Sheikh, pia ni dalili, athari ni dalili. Na ya nne inakuja ni qiyas. Kwa hiyo kuna kitabu, sunna, ijmaa na qiyas. Hizi zote nne ni dalili zinazotumika katika ahlu sunnah wal jamaa. Uislamu na dalili nne. Wewe ungeomba dalili, je, kuna dalili ya kumpiga mwanamke kileso? Hapo utajibiwa. Lakini ukasema nipeni hadithi, kwa nini ung'ang'ania kwenye hadithi? Haya, wewe uliyeomba hadithi, tunakujibu hakuna hadithi ya kumpiga mwanamke kileso. Lakini kwa Waislamu, haswa kwa wanawake, fahamuni kwamba kuna dalili ya kwamba ikiwa umeasi mpigwe kileso. Dalili iko na ninakusaidieni. Kwenye kitabu Al-Mawsu'atul Fiqhiyya wasema qala al-Malikiyya wa ba'd ash-Shafi'iyya wal Hanabila, kwamba maimamu wa madhehebu ya al-Imamu Maliki wote wanasema, pamoja na baadhi ya maimamu wa madhehebu ya Imamu Shafi'i, nikiwa mimi miongoni mwao, wala Hanabila, na baadhi ya wanawachuoni wa madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbali wasema yuadibuha bidarabiha bisiwaki wa nahwihi, mwanamke anaadibishwa kwa kupigwa mswaki au jambo lililo mfano na mswaki. Mpige mke wako. Ikiwa wataka kumwadibisha mke wako, mpige kwa brosada yako au yake au kitu kingine kidogo kama brosada, au bimindilin, au mpige kwa kileso, mushwar, kitambaa, au bimindilin malfuf, au kwa kitambaa kilichosokotwa, mpige kileso. Shekhe, wewe unasema hakuna dalili ya kileso, inakuja hapa athari kutoka kwa mashekhe maimamu wa madhehebu ya Imamu Maliki, madhehebu ya Imamu Shafi'i, madhehebu ya Imamu Ahmad bin Hanbali, wasema mwanamke yuadibishwa kwa kupigwa bisiwaki, apigwe mswaki, au bimindilin malfuf, au kwa kileso kilichosokotwa. La basuta, haadibishwe mwanamke kwa kupigwa mijeledi, wala bias, wala haadibishwe mwanamke kwa kupigwa fimbo, wala bikhashabin, wala haadibishwe mwanamke kwa kupigwa kuni. Lianna almaqsud ta'dib, kwa sababu makusudi yako kumpiga ni kumwadibisha, walaisa ta'dhib, wala si kumwadhibu. Hiyo ndo athari walioitazama wanawachuoni Walio na hikma, walio na nidhamu kutoka kwenye madhehebu ya Imamu Maliki, madhehebu ya Imamu Shafi'i, madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbali, wanarudi katika yale waliozungumza waliotangulia kama Abdullah ibn Abbas, kama Qatada, kama Atai, kama Mtumi, wakisema ni kumpiga mwanamke kwa brosada au kwa kileso. Sasa shekhe wangu, yale mazungumzo uliyoyaleta kwamba mwanamke afaa kupigwa yako nje na dini, na wanawake wote nitawaomba wakusamehe na wafahamu kwamba ulioyasema yako nje na dini, hiyo sio ndiyo dini. Ikiwa kuna mwanamke aliyeuogopa Uislamu kwa mawaidha ya Shekhe wangu Zubeir, basi ajue kwamba Shekhe Zubeir ameongea lake, hajaongea la dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kusudio aliyomfanya mwanamke ni kwamba mwanaume atulie kutoka kwake. Sasa wewe kitulizo chako tena unambomoa. Mwenyezi Mungu anasema kwamba amejalia baina ya wanaume na wanawake pawe mapenzi na huruma. Allah anakutaka umhurumie na umpende, wewe unataka kumbomoa. Sheikh, hii kali. Niliwaambia mwanzo kwamba kuna hikma kubwa iliyomfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuumbe mwanamke kupitia ubavu wa mwanaume. Hapo kuna hikma, na hikma yenyewe ndio tunataka kuweka wazi hapa. Hatuweke wazi sisi, kaiweka wazi mtukufu wa daraja Sayyiduna Muhammad. Hakuacha kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kaeleza vyote, kinyume na wewe Sheikh Zubair. Katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika Sahihu al-Bukhari, hadithi ya 3331, na imepokewa na al-Imam Muslim hadithi ya 1468 katika hadithi iliyokuja kutoka kwa Abu Huraira. An Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abi Huraira, Mungu awe radhi na yeye, anasema kwamba Mtume aliwahi kusema, istausu bin nisa'i, wafanyieni wake zenu khairi, fa innal mar'ata khuliqat min dal'in, hakika mwanamke kaumbiwa kutoka kwenye ubavu, wa inna a'waja shay'in min dal'in a'lahu, na hakika ubavu ni jambo ambalo lina upungufu kwa kupinda huku kwenye kichwa chake. Ubavu haunyooki, ubavu ni upinde, unapinda. Kwa hiyo mwanamke vile alivyotoka kwenye ubavu hanyooki mwanamke, anapinda, ana kasoro mwanamke. Hiyo ndiyo hikma. Allah amemuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu kwa sababu amemuumba mwanamke ni kiumbe ambacho ni kidhaifu, kina kasoro nyingi mwanamke. Mtume anasema fa in dhahabta tuqimuhu kasartahu, ikiwa wewe utakwenda kwa nguvu ili unyooshe ubavu kwa vile ulivyopindama, utauvunja ubavu. Ubavu hauunyooshi shekhe, ukaunyoosha ubavu utauvunja, kwa sababu Mungu kauumba wenye kupindama, ukaunyoosha tu utauvunja. Hivyo hivyo mwanamke, Mwenyezi Mungu kamuumba kutoka kwenye mbavu yako, kwa hiyo ana shida zake, ana kasoro zake. Ukataka kumunyoosha mwanamke utamvunja. Wa in taraktuhu lam yuzalu ahwajan, na ikiwa utauacha ubavu ubaki vile vile ulivyo, basi utabaki pia vile vile ulivyo wenye kupindama. Vile vile mwanamke, ikiwa utamuacha alivyoumbiwa, kasoro zake, shida zake, makosa zake, wewe utamuacha, basi fahamu atabaki nazo vile vile. Ndiyo Mtume akasema fastausu bin nisai, basi shaurianeni na wake zenu. Njia moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufunza sisi kwa kuwaongoza wake zetu ni kushauriana nao. Njia moja peke yake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alitutaka sisi wanaume kuwaongoza wake zetu, kuwaadibisha kwa wake zetu ni kuongozana nao, ni kuwafanyia kheri, ni kuzungumza nao. Na ikiwa atapindukia, ndiyo Qur'ani imesema tuwatolee mawaidha. Ikiwa baada ya mawaidha hakusikia, tuwahame kwenye vitanda, na ikiwa baada ya kuwahama kwenye vitanda hawakusikia, tuwapige. Mtume asema kwa Kipigo kisichoumiza, wafasiri wakasema ni mswaki au kileso. Mpige mke wako mtandio shekhe, mpige mke wako mshwar au brosada yake. Na we mke, ukiona mume anakupiga brosada, fahamu anakasirika, ila anajiziwia kufanya kibaya. Basi tengeneza kile kilichoharibika ili yasiwe mabaya zaidi. Shekhe, si kumpiga, si kumtandika, si kumponda ulivyosema. Mwanamke si ng'ombe, si mtumwa, si tandiko ili apigwe, atandikwe, akungutwe. Shekhe, Uislamu ni dini nyepesi, kwa nini tuufanye uzito? Uislamu unakubalia talaka. Sasa kwa nini umpige mke wako ubaki naye? Ikiwa alichokifanya wewe unaona kwako kapindukia, huwezi kubaki naye, simtaliki aende. Binti ya watu huyo, mama wa watu huyo, shangazi wa watu huyo, nyanya wa watu huyo. Sasa kumpiga, kumbomoa, unafaidika nini? Kama kile alichokifanya unaona wewe hakihurumiwi, basi mtaliki aende zake. Kumpiga unafaidika nini? Wanawake wa Kiislamu na hao wasio Waislamu, wale mliosikia video hiyo ya shekhe wetu akisema kwamba mwanamke afaa kupigwa, fahamuni hilo ni la shekhe wetu, wala si la dini. Bali la dini ni kwamba mwanamke afaa kupendwa, kuhurumiwa, kuongozwa. Ikiwa atakuwa mbaya, basi atolewe mawaidha. Ikiwa atazidisha ubaya wake, basi ahamiwe kwenye kitanda. Ikiwa ubaya wake utaendelea, basi apigwe kwa pigo isiyoumiza. Wafasiri wasema ni kama brosada au kileso chake. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.